Ukawabariki pia dimanche ijayo watoe. Niachie na mhubiri katika mikononi mwako atakaposimama kutulisha neno, yeye asionekane bali nguvu zako na uwepo wako ndio onekane, nasi pia tusikilize salama na utupatie nguvu ya kutega masikio tusikie na yafanye kazi ndani mwetu. Tutasifu jina lako na kulitukuza, tunaomba na kuamini, amen.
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 Tunatafuta kusikiliza neno la Mungu.
I'd like to hear the word of God.
Nitakuomba kwenye huko uikale utulie.
I request wherever you're seated, sit there and relax.
I don't need somebody over there.
Sipendi mtu yeyote kule.
Nitaruhusu usher moja atasimama kwa hii mlango na mwingine kwa ile mlango.
I'm going to have one usher to stand on this door and the other one on the other door.
Tuko na bathroom pale na pale.
We have a bathroom over there.
If you want to go to the bathroom, they are there.
Ukitaka kwenda kuchoo uende hapo.
Please don't allow anybody to pass through that door.
Usiruhusu mtu yeyote.
Tunasikilizana wa usher wetu.
We together our ushers.
Msiruhusu mtu, wale wanaenda kuhesabu sadaka, wale watapita.
Those ones that are going to count for the offering, it's okay, but nobody else.
Lakini wengine hakuna kupita. Kama unaenda kwa restroom, za choo ziko pale.
If you go to the restroom, there's the women restroom on the left and on the right, male restrooms.
Mambo ingine ni kimya. Kama uko na mtoto, ikalisha mtoto wako fasi moja.
Everything else is quiet. If you have a child, take care of your child.
Amen.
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 Karibu Evangelist Chris kutulisha neno.
Welcome, Evangelist Chris, to send us the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tunafika muda mzuri sana.
We reach a good time.
Nitaomba wote utege masikio.
I request everybody to pay attention.
Amena.
Amen.
Basi bila kuchelewa, tunaona muda unakwenda, lakini kabla tujaanza, najua walishaomba, lakini acha tena twende kumwalika Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye mnenaji na yeye ndiye msemaji.
Without wasting time, we see time have gone. But before we get started, I know they prayed, but let's invite the Holy Spirit again, because he's the speaker, he's the talker.
Amena. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru maana wewe ni Mungu. Baba, ni muda sasa umenea, ninakushukuru kwa kunipa kibali mbele zako. Ninaomba acha upate kushusha ufalme wako, Roho yako Mtakatifu ainuke mahali hapa, watoto wako wapate kusikia neno ambalo ulioandalia kwa siku ya leo. Yesu, ninaomba Roho yako Mtakatifu apate kuonekana na kuweza kutenda kazi. Njoo jichukulie sifa na utukufu. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninashusha ufalme wote wa Mungu mahali hapa, maana tunakuomba, maana wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa. Tunakuja kanisani kwa nguvu zako Bwana. Ninasema asante, maana utakuwa na kutenda yote. Ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba tukiamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitaomba wapiga vinanda, nitaomba wapiga vyombo wasiende mbali, kwa sababu nitawahitaji kwa muda mfupi.
I request the musicians to not go far, because I'll need them for a short time.
Amena. Nitahitaji wapiga vyombo kwa muda mfupi, msiende mbali sana.
I request the musician for a short period of time, don't go far.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi kwa siku ya leo,
For today,
kichwa neno inasema kwamba,
the theme of the word says,
kichwa neno inasema tusiache dhambi
let us not leave sin
itawale mwili wetu.
to lead our bodies.
Kuna mtu anaelewa?
Does anybody understand?
Bwana Yesu asifiwe. Tusiache dhambi kutawala mwili wetu.
Let us not leave sin to lead our bodies.
Amena.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Leo nataka niongee na kanisa mzima.
I want to talk with the whole church.
Na ule wote ambaye yuko msimu, acha moto wa Mungu imshikie.
And whoever is in the phone, let the fire of God approach them.
Amena.
Amen.
Acha moto wa Mungu imshikie ili atambue kwamba Mungu ni Mungu tu.
Let the fire of God approach them. That way they can know God is God.
Amena.
Amen.
Kichwa neno nasema ya kwamba tusiache dhambi itawale mwili zetu.
The theme of the word says that let us not let sin to lead our bodies.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yesu alikufa kwa nini?
Jesus died because of what?
Kwa nini?
Why?
Kanisa, Yesu alikufa kwa nini?
Church, why did Jesus die?
Amena.
Amen.
Basi tutakwenda kusoma katika kitabu ya Waroma
We are going to read in the book of Romans, chapter 6,
sura yake ya 6 mstari wa 11 mpaka 23.
verse 11 up to 23.
Na tutaendelea ya pili tena, tutasoma katika sura yake ya 7 mstari wa kwanza mpaka 25.
We're going to continue the second one. We're going to read the verse 7, chapter 1, verse 7 up to 25.
Nikisema nikwambie wewe usome nyumbani, hautasoma, maana muda wako ni mdogo sana.
If I tell you to go home and read it, you're not going to read it because your time is limited.
Amena.
Amen.
Na nikisema kwamba usome hapa, hautamaliza, maana muda wako ni kidogo sana.
If I ask you to read here, you're not going to finish because your time is limited.
Basi nitakwenda kusoma kwa mbio mbio.
We are going to read fastly.
Nitakuomba tu utege masikio.
I request you to pay attention.
Amena.
Amen.
Nitauliza swali baada ya hapa.
I will ask a question after this.
Tusome katika kitabu ya Waroma sura yake ya 6 mstari wa 11 nasema, hivyo ninyi mjihesabu wenyewe kuwa wafu kwa dhambi, lakini walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Let's read the book of Romans, chapter 6, verse 11 says,
Basi musiache dhambi kutawala ndani ya miili yenu ya kufa hata kwa dhambi, lakini mjitoe wenyewe kwa Mungu kama wenye uhai nyama ya kufa, na viungu vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. 14 nasema, kwa sababu dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu ninyi si chini ya sheria, lakini chini ya neema. 15 nasema, nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu sisi hatuko chini ya sheria, lakini chini ya neema? Hapana, hata kidogo. 16 nasema, hamjui ya kuwa kwake ambaye munajitoa wenyewe kuwa watumwa wake wa kutii, mumekuwa, inasema kwamba mumekuwa watumwa wake ambaye munamtii, ikiwa watumwa wa dhambi hata kufa, au ikiwa watumwa wa kutii hata haki. 17 nasema, lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana ninyi mliokuwa watumwa wa dhambi mumetii kwa mioyo yenu namna ya mafundisho mliopewa. 18 nasema, basi mkiwekwa huru toka dhambi, mlikuwa watumwa wa haki. Ninasema kama watu wanavyosema, kwa sababu ya udhaifu wa mwili wenu. Kwa maana kama mlivyotoa viungo vyenu kuwa watumwa wa haki mupate kutakaswa. 20 nasema, kwa sababu wakati mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Basi faida gani mliyopata kwa maneno yale mnayoona haya juu ya sasa? Kwa maana mwisho wa maneno haya ni kufa. Lakini sasa mkikwisha kuwekwa huru toka dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, faida mnayopata ni kutakaswa, na mwisho wake uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Nitarudia tena. Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amena.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says,
mshahara wa dhambi ni mauti,
the reward of sin is death, but
lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu.
the reward of God is eternity life in Jesus Christ our Lord.
Kuna mtu anaelewa?
Does anybody understand it?
Aseme mshahara wa dhambi ni mauti.
He said the reward of sin is death.
Nakumbuka kichwa neno nasema usiache dhambi itawale mwili wako.
I remember the theme of the word says, do not let sin rule over your body.
Amena.
Amen.
Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Bwana ni kuishi daima milele.
And the Bible says, the reward of the sin is death. But the gift of the Lord is to live Eternal life in Jesus Christ.
Amena. katika Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Uzima wa milele maana yake kuishi milele.
Life, eternal life. That means to live forever.
Amena. Basi twende mbio mbio.
Let's move faster.
Sura yake ya 7 inasema mstari wa kwanza, hamjui ndugu, maana ninasema na wanaojua sheria, ya kuwa sheria inatawala mtu angali anapokuwa ni hai.
Chapter 7 says, verse 1. You do not know, brothers, because I say, I talk to those who know the law, that the law rules a person when he is still alive.
Sheria inatawala mtu angali anapokuwa ni hai,
The law, it rules a person when he's still alive, because
kwa sababu mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa mume wake angali anapokuwa ni hai.
a woman who has a husband, they are held by the law of his husband whenever they are still alive.
Lakini kama yule mume amekufa, amefunguliwa kwa sheria ya mume.
But if their husband is dead, they are released by the law of a husband.
Basi kama ikiwa na mume mwingine angali mume wake anapokuwa ni hai, ataitwa mzini.
If it's there to be another husband, who is her husband, still alive, she will be called an adulterer.
Lakini kama mume wake amekufa, amekuwa huru kwa sheria.
But if her husband is alive or dead, she is set free by the law.
Hata yeye si mzini hata akiwa na mume mwingine.
Even if she is an adulterer with another man.
Kwa hivyo, ndugu zangu, nyinyi vile vile mumepata kuwa wafu kwa sheria kwa njia ya mwili wa Kristo, mupate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka toka wafu, kusudi
For that, my brothers, you as well, you've been dead by the law in a way of the body of Jesus Christ, that we can be the property of another person, forever risen from the dead. That way
tuzae matunda kwa Mungu.
we can produce the fruits of God.
Kwa sababu wakati tulipokuwa katika mwili,
Because of the times when we were in the flesh,
tamaa za dhambi zilizokuwa kwa njia ya sheria zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukazaliwa matunda ya kufa.
the lust of sin that were in the way of the law, they did work in the ways of our ways to produce the fruits of death.
Lakini sasa tumefunguliwa kwa sheria, kwa maana tumekufa hali hii ambayo ilitufunga, ili tutumikie kwa hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko.
But now we've been released by the law because we are dead. And this situation that held us, that way we can serve in our new ways of the Spirit. It's not in the old ways of the Scripture.
Basi tuseme nini?
So what can we say?
Sheria ni dhambi?
The law is sin?
Hapana hata kidogo.
No, not even a little bit.
Lakini kama nisingalijua dhambi ila kwa njia ya sheria, kwa maana kama nisingalijua tamaa kama sheria,
But if it is to not know the sin or through the ways of the law, or if I did not know lust in the way of the law, I wouldn't say, do not lust.
nisingalisema usitamani. Lakini dhambi ikipata nafasi kwa njia ya amri, ilifanya ndani yangu kila namna ya tamaa.
But the sin, if it gets the way in the law to do in me to make all the lust,
Kwa maana pasipo sheria dhambi imekufa.
because without the law of sin, I'm dead.
Lakini mimi nilikuwa hai kwanza pasipo sheria, lakini katika sheria ilipokuja, dhambi ilipata uzima tena, na mimi nilikufa.
But me, I was alive first without the law. But within the law, when it came, sin got a place again, and me, I died.
Nikaona ile amri inayoleta uzima ya kuwa ilileta kufa, kwa sababu dhambi ikipata nafasi kwa njia ya amri ilinidanganya, na kwa sababu yake iliniua.
And I saw the rule that brings life, that it brought death, because when sin gets a place in the ways of the law, it deceived me. And because of it, I died for it.
Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu, ya haki na njema.
Now, the law is holy, for the truth and the righteous.
Basi ile iliyo njema ilikuwa kwangu kufa?
And the one that is righteous, it was for me to die?
Hapana hata kidogo.
No, not even a little bit.
Lakini dhambi ionekane kuwa dhambi
But sin have been seen to be sin.
ilifanya kufa ndani yangu kwa njia ya ile njema.
It made me die within the righteous ways.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ukiendelea kuchini utasikia jinsi gani Biblia inasema.
And if you continue below, you'll hear what the Bible says.
Basi bila kuchelewa nitaomba watu wawili wanisaidie, watu wawili.
Without wasting time, I request two people. Two people to help me.
Tunaweza enda haraka. Nahitaji watu wawili.
Can we have two people?
Tunaweza enda haraka. Nahitaji watu wawili.
Only two people. Can we hurry up?
Nishikie ile karatasi hapa.
Can you hold that paper for me?
Mwingine hapa. Amen.
And one heart on the other hand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kitu ambacho nataka nikuoneshe siku ya leo.
There's something I want to show you for today.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
The Bible says that the reward of sin is death.
Amena. Na Biblia inasema kwamba kichwa mahubiri ya leo inasema kwamba usiache dhambi itawale mwili wako.
And the Bible says that the theme of the preachings of today, he says, do not let sin rule over your body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So hapa
Now here,
naweza kuonesha hata watu wote waone.
you can show all the people.
Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kitu nataka utambue.
There's something I want you to know.
Amena.
Amen.
Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni kuishi daima milele.
The Bible says that the reward of sin is death. But the reward of God is to live forever.
Amena.
Amen.
Basi bila kuchelewa, katika hiki chapo hapa, katika hii picha inakuonyesha jinsi roho ya mtu ilivyo.
Without wasting time, in this drawing here, in this picture right here, it shows you the way the heart of a person is.
Amena.
Amen.
Ninataka nikuoneshe roho ya mtu mwenye dhambi jinsi inavyofanana mbele ya Mungu.
I want to show you the heart of a sinner, the way it looks like in front of God.
Wewe ukivaa unajiona kwamba wewe ni mwanadamu, lakini mbele za Mungu, Mungu anakuona wewe ni mnyama.
When you dress up, you look at yourself as a human being. But in front of God, God sees you as an animal.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Huyu hapa ni mtu.
This person here, it's a person.
Hivi vyote vilivyo humu ndani, huyu ni shetani anakaa katikati ndani ya moyo wa mwanadamu.
Everything inside, that's Satan sitting in the middle, in the heart of a human being.
Amena. Anakuongoza kwa dhambi.
He's ruling you in sin.
Hapa unaona Roho Mtakatifu anapanda, anakimbia.
Right here you see the Holy Spirit, he's going away.
Malaika wanakimbia kwa sababu ya dhambi zako wewe.
The angels, they are running away because of your sins.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo unapoishi wewe unajua kwamba uko na Mungu, lakini Mungu haiko mwewe.
When you live, you know you are with God, but God is not with you.
Unaweza pata kazi, unaweza tafuta maisha ukapata maisha, unaweza tafuta ndoa ukapata ndoa, lakini sio Mungu haiko ndani yako.
You can get a job, you can look for life and get life. You can look for a marriage and you get married. But still, God is not in you.
Kwa sababu gani?
Why?
Mambo yote shetani anafanya wanatambua kwamba ni Mungu, lakini shetani amekaa ndani ya moyo wako, na hapa mbele za Mungu, Mungu anakuona kwamba wewe ni vidudu mbele yake.
Because everything that Satan does, you think it's God. But Satan is sitting in your heart. And in front of God, God sees you as just animals inside of you.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Kuna mtu ananielewa?
Anybody understands?
Kila yote anayefanya dhambi, hivi ndivyo jinsi moyo wake unavyofanana mbele ya Mungu.
Whoever commits sin, that is the way their heart looks like in front of God.
Amena.
Amen.
Roho Mtakatifu haiko ndani yako.
The Holy Spirit is not in you.
Lakini Yesu anapokushukia, Yesu anapokuja, ukiona hapa Roho Mtakatifu na malaika wanashuka.
But when Jesus Christ comes, if you see there, the Holy Spirit and the angels, they come.
Malaika anaposhuka na Roho ya Mungu wanafukuza ile vidudu vyote ambavyo viko ndani yako.
When the angels come and the Spirit of God, they push away all the animals in you.
Maana yake ile dhambi yote ambayo iko ndani yako wanaifukuza.
All the sins in you, they chase it out.
Amena.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Maana yule ambaye anafukuza sasa ni pale unapokubali kuokoka, kusimama na Mungu, kuachana na dhambi.
Whoever is being chased, that is when you accept to be saved, to stand with God, to leave sin.
Mungu anashusha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako.
God, He brings the Holy Spirit in your heart.
Inafika muda unaangalia dhambi, unasema mimi sitafanya dhambi.
It reaches the time you see sin, you say, no, I'm not going to sin again.
Inafika muda unataka enda kwenye pari, lakini moyo wako inasema hapana, mimi sio mtu wa pari, mimi ni mtu wa kanisa.
It reaches the time you want to go to the party, but your heart says, no, I'm not a person of party. I'm a person of church.
Kaa ukijua kwamba watu wa Afrika wanajua kumheshimu Mungu.
Be there and know that people in Africa, they know how to respect God.
Wanasema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, sio mtu wa mapari.
They say that I'm a servant of God. I'm a child of God. I'm not a child of party.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Watu wa Afrika, waimbaji wa Afrika wanafanya nini?
The people in Africa, the singers in Africa, they do what?
Wanatofautisha, hii ni nguo ya pari na hii ni nguo ya kanisani.
They differentiate. This is their clothes for party. This is their clothes for the church.
Kuna vitu viwili tofauti.
Those are two things different.
Unapokuwa na Mungu sasa, dhambi haitakutawala tena, maana Mungu ndiye anakuongoza.
When you have God here, sin will not rule you again, because God guides you.
Baada ya wao kuokoka, lakini hawakuokoka kweli.
After for you to be saved, but you are not saved by the truth.
Amena. Unamfukuza tena Yesu.
You chase Jesus again.
Amena. Ule Yesu ambaye alikufia msalabani.
The Jesus who died on the cross.
Hapo umeona, ukiona kichapo hapa ndani, malaika anasimama anasema ni nini inaendelea tena?
Right here you see the drawing. The angels, they stand, they say, what's going on here again?
Malaika anakushangaa kwa sababu Amekuwa alishafukuza dhambi yote na mapepo yote ndani mwako, lakini unarudilia tena pale pale.
The angels are surprised Because they chased away all your sins and the demons in you, but you return again in the same place.
Yesu analia, ndo huyu hapa anakaa ndani ya moyo wako, unamsulubisha tena.
Jesus is crying right here. He's in your heart. You are crucifying him again.
Biblia inachanwa, watu wanaanza kunywa pombe, wanafanya ukahaba na mambo mengine tofauti.
The Bible is being discussed about. People are drinking. They are fornicating and everything else.
Amena.
Amen.
Basi mnaweza mkaketi nisiwachokeshe.
Now you can sit down. I don't want to.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitu ambacho nataka kuambia kwamba
The thing I want to tell you is that
wewe umezaliwa, hakuzaliwa na dhambi.
you've been born. You were not born with sin.
Amena. Na hata jinsi unavyoishi leo haiko ndivyo jinsi Mungu amekuumba.
Amen. Even the way you live today, that is not how God created you.
Hivi jinsi ulivyo saa hizi ni wewe mwenyewe.
The way you are right now, it's only you.
Amena.
Amen.
Na mambo unayoyapitia ni wewe mwenyewe, na Mungu haiko.
And the things you go through, it's only you. And God is not there.
Kuna watu wanasema kwamba mbona mimi natafuta kazi na mimi napata kazi, mbona mimi natafuta maisha na mimi napata maisha, mbona mimi nina pesa kushinda hata yule mtu anaenda kanisani kila siku.
The people who say that, oh, I look for a job, and they get a job. I look for life, and I get life. I have money, even more than the person who goes to church every day.
Acha nikwambie, shetani anakupa pesa ili akufunge macho na masikio usitambue na usielewe.
Let me tell you, Satan, he gives you money. That way he can close your eyes and your ears to not know anything.
Amena.
Amen.
Siko mtu ananielewa. Neno la Mungu linasema, amri za Mungu ya kwamba fanya kazi siku sita.
The Word of God says, the commandments,
Amena.
do your work 6 days.
Na siku ya saba ni siku ya nini?
And the seventh day is a day of work.
Ni siku ya Sabato.
It's a Sabbath day.
Amena. Ni siku ya kuja kanisani.
It's a day to come to church.
Lakini angalia watu wengi saa hizi
But I see a lot of people today,
wametawala na roho ya dhambi.
they've been ruled by the spirits of sin.
Dhambi imewatawala.
Sin is ruling them.
Leo hii wanasema kwamba aseme nifanye aye, basi nitafanya aye.
They say that, what can I do? What am I going to do?
Hii ni Amerika na Mungu anaona.
This is America, and God sees.
Lakini acha nikwambie, Mungu haoni Amerika, lakini Mungu anaangalia roho yako.
But let me tell you, God does not see America, but God sees your heart.
Kuna mtu ananielewa?
Does anybody understand?
Mungu anaangalia roho yako.
God sees your heart.
Mungu haangalii Amerika.
God does not see America.
Maana Amerika ni dunia, sio mbinguni.
Because America, it's a world. It's not heaven.
Amena.
Amen.
Mungu amekuleta kwa lengo ya wewe kubadilisha watu ambao wanaishi huku, maana hawamheshimu Mungu.
God brought you on a purpose of you to change people who live in here because they don't respect God.
Mungu amekutoa huko wewe ukiwa sio mwenye dhambi.
God got you from there when you are not a sinner.
Hivi tulizana kweli?
Now, are we together here?
Tunaweza ulizana kweli?
Can we ask each other?
Amena. Tunaweza ulizana kweli?
Can we ask each other?
Jinsi huko navaa hivi siku ya leo, je, Afrika uliwahi kuvaa hivyo?
The way you dress today. In Africa, did you bother to dress like that?
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Je, kuna siku ambayo uliwahi kuona mwanamke wote akienda kanisani kichwa chake wazi?
Is there any day you saw a woman dressed, going church, their head naked?
Amena. Mliwahi kuona mwanamke ambaye anaheshimu Mungu kweli?
Have you ever seen a woman who respects God?
Mwanamke anayejua Mungu kweli?
A woman who knows God?
Wapi mliwahi kuona anapanda kwenye madhabahu akiwa kichwa wazi?
Where did you see a woman going on the altar without the covering of the head?
Amena. Kwenye maombi akiwa na kitambaa yake, lakini kanisani na kitambaa yake tena, maana iko na Mungu ndani mwake.
In the prayer, they have their scarf. But in church, the scarf is not there because they don't have God in them.
Maana neno la Mungu linasema ya kwamba mwanamke asiende kanisani kichwa wazi.
Because the word of God says the woman should not go in church with their head naked.
Amena. Amena. Lakini dunia leo wanadamu wanasema kwamba kwa sababu tuko Amerika, oh, Mungu amesema kwa yule ambaye ameolewa tu ndio tu na kitambaa.
But the world of today, the human beings say, because we're in America, and God said, whoever is married to just have the scarf in their head.
Lakini acha nikwambie, Mungu haangalii yule ambaye ameolewa.
But let me tell you, God does not see whoever is married.
Mungu anaangalia roho yako.
God sees your heart.
Kuna